Naam, ni safi kabisa. Karibu sana katika sehemu yetu ya 8. Karibu sana katika sehemu yetu ya 8. Kama tunakumbuka pale tulipoishia katika sehemu yetu ya 7. Ndugu yangu, kabla tujaendelea, naomba nikukumbushe usisahau kulike na comment na kushare na kusubscribe katika channel yangu inayopatikana YouTube kwa jina la ANKO DONY, katika simulizi yetu inayoenda kwa jina la Usaliti. Lakini bado hatujapata kisa kikubwa zaidi, kisa haswa ambacho kilimfanya ndugu yetu mpaka simulizi hii ameamua kuipa jina la Usaliti. Bado hatujajua, lakini tuendelee pamoja, usikose katika mwendelezo ambao unaendelea ili tuweze kujua kwa nini simulizi hii aliamua kuipa jina la Usaliti. Karibu sana, tuendelee sasa. Rweyemamu anasema, wakati nimemaliza kula chakula, yule mwanadada aliniita, na wakati alivyoniita nikabidi nimfuate, kwa sababu mimi sikuwa na jeuri yoyote mbele ya yule mtoto wa kike, kwa sababu mimi pale nilikuja kama mtu wa kusaidiwa, kwa sababu sikuwa na pa kwenda. Kwa vile pale nikubali tu kunyenyekea, kukubali kila changamoto ambayo nakutana nayo nia na madhumuni, ili niweze kuona kama pengine nitapata kile kitu ambacho nakitaka, ambacho ni kazi pamoja na chakula pamoja na maradhi. Yule mwanadada akaniita akaniambia, "We chokola, baba na mama wamesema nenda kaoshe vyombo. Hivyo ukichelewa kuosha vyombo, mimi naenda kuambia kwamba hujaosha, nitajifanya naosha mimi ili utimuliwe hapa, kwa sababu wewe hapa tunakuona ni kama chokora, una hadhi ya kubaki hapa ukiwa nakula chakula chetu, hata kama unajifanya tu unafagia uwanja, lakini eti wewe unaweza kufagia uwanja? Sioni kama wewe unaweza ukafagia uwanja, yani naona kama unacheza tu. Angalia, angalia hapo umefagia nini, hapo umefagia nini?" Nikajiuliza moyoni mwangu, huyu mwanadada ananitaka nini? Mbona kila anakopita ananiita chokora, kila nikifanyia kila ananiita chokora, kila nikifanyia kila anielewi. Kwa nini lakini? Ikabidi nijishushe, nikaenda kuosha vyombo. Nilipoenda kuosha vyombo, mara wakati naosha vyombo, yule bosi wangu wa kiume akawa amekuja, akanikuta naosha vyombo, akaniuliza, "Rweyemamu, kwani unaosha vyombo? Kwani huyo dada hayupo? Mbona tumemwambia oshe yeye, kwani anakuambia oshe wewe?" Nami nikaitika nikasema, "Baba samahani, mimi niliona tu kwamba yuko biza na kazi, wacha nioshe mimi mwenyewe, kwa sababu mimi hapa nilikuja kwa ajili ya kufanya kazi, hivyo sijataka kumchosha wakati mimi nipo sina kazi." Baba akacheka akasema, "Oh, vizuri sana kijana, nimependa ambavyo umejituma, lakini usijali, baada naomba tuonane, kuna mazungumzo nataka kuzungumza na wewe." Pale pale nikaosha vyombo nikamaliza, nikamfuata baba kwenye bustani, nikakuta akiwa ameketi huku akiwa na bia yake, bia aina ya Safari. Akanikaribisha, "Oh, karibu kinywaji." Mimi nikamwambia, "Hapana baba, nashukuru sana kwa kunikaribisha, lakini mimi kinywaji siwezi kunywa, kwa sababu katika malezi ambayo nimelelewa mimi sijalelewa katika malezi ya kusema ninywe vinywaji vya aina yoyote. Hivyo mimi kinywaji changu ni maji na soda." Akasema, "Sikiliza kijana, najua utatamani sana kusikiliza mimi nataka kukwambia nini hapa, lakini sikia nikwambia iko hivi. Unaona huyu mwanamke ni mwanamke mmoja ambaye ana mapungufu yake, lakini naomba tu nikwambie kwamba changamoto yote ambayo utaiona kwake usisite kuniambia ili nione nakusaidia vipi. Sawa? Naomba ukawe best yangu. Lolote utakaloliona linaendelea humu ndani, naomba niambie. Pia vile vile usijali, leo nimeona ambavyo umejituma kwa ajili ya yule mdada. Sikia, chukua hii shilingi fulani, nenda kanywe maji." Nilivyosikia shilingi fulani wakati akiwa anazama mfukoni, nikashangaa anatoa shilingi 10,000. Nikajiuliza, inawezekana vipi mimi napewa shilingi 10,000 kwa siku ya leo, wakati mimi ambavyo mimi shilingi 10,000 kwa huko kijijini kwa naipata kwa mwezi? Hapo tayari nimeshaokota kahawa za kutosha, nimeshaenda kupimisha kwenye vibakuli, ndo nakuja kupata kashingi 10,000. Lakini huyu mwana baba amenipa kwa siku moja. Halo, mbona kama naanza kuona dunia inaanza kunitembelea kwamba naanza kufutwa machozi juu ya yale yote ambayo napitia. Lakini hapo pale pale nikasikia karo na fulani kananiambia, "Dogo, hiyo hela ni ndogo sana, usilizike na hapo ulipo. Hata kama wamekwambia kwamba mchunguze huyu mwana mama anachokifanya, umwambie babako. Hapana, vitu vingine ukiona vunga. Wewe ni mtoto wa kiume. Kama ulivyoweza kumstiri yule mdada kwamba eti hajakwambia uoshe, ila umeamua kuosha mwenyewe, Hata na yule mama ukimwona akiwa na vitu vya tofauti ambavyo baba hapendi, vitu vingine vunga, usijifanye kwamba kila kitu unajua, kwa sababu yule mama akikukataa kwenye hii nyumba hakuna atakaye kuja kukubali ukae katika hiyo nyumba. Huyo mama ndiye aliyeshika usukani wa wewe kukaa kwenye hiyo nyumba. Nikaema, nikajiuliza kwa nini mwanababa huyu anasema eti mimi nimpeleleze mama au nifuatilie mama anasemaje? Hapana, sio kweli. Inabidi sasa hapa na mimi niwe kijana mkubwa. Kilichopo hapa itabidi niwe ndumira kuwili, nimpeleleze baba alafu nimpeleleze mama. Lakini baba nitampeleleza vipi wakati kila siku anashinda kazini? Na mama nitampeleleza vipi wakati kila siku anashinda ndani? Na mimi hawaniruhusu nikae ndani, wanapenda mimi nikae kwenye chumba cha mfanyakazi. Lakini hapana, hebu ngoja nione, pengine nikifuatilia sana nitajua kinachoendelea. Pale pale wakati niko na waza hayo, ikabidi niende tena kwa kuangalia kuku huko kwenye banda. Nikakuta wale kuku wamekwisha kutaga, nikaokota mayai nikayapeleka ndani. Nilivyofika ndani nikamkuta yule mdada akiwa na tabasamu mwenyewe, akasema, wao chokora, leo umenifurahisha. Nilisikia mazungumzo akiwa anamwambia baba eti oh, nimejiongeza mwenyewe, nimeona dada anapata shida, kwa nini aoshe vyombo wakati mimi nipo? Chokora leo umenifurahisha. Moja ya siku ambazo nanifurahisha, chokora leo umenifurahisha kusema kweli. Leo nitakupa zawadi yako, lakini hii zawadi naomba ikawe ni siri yako. Msikilizaji, nilijiuliza mara mbili mbili, nikajiuliza hii ni zawadi gani? Kwa sababu siku zote mwanadada alikuwa akipenda kuniita chokora. Sasa chokora kama mimi nitaipewa zawadi gani na huyu mtu ambaye ananiona mimi sifai? Karibu sana katika sehemu yetu ya 9, twende tukaangalie nilipewa zawadi gani mimi Rweyemamu. Na kukumbusha usisahau kulike na kucomment na kushare na kusubscribe katika channel yangu inayopatikana YouTube kwa jina la ANKO DONY.